Changamoto hizo zimebainishwa na wakulima jijini Arusha katika mkutano mkuu wa mwaka wa chama cha wakulima Tanganyika TFA uliohudhuriwa pia na Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga.
Kilimo kwetu kimekuwa kigumu. Changamoto ambalo tunalipata mpaka sasa hivi, kwanza mbegu hazifiki kwa wakati, kwa sababu inabidi usafiri kama laini kama maili 27.
Kuna bidhaa ambayo wakulima wa viazi wa nyanda za juu kusini walikuwa wanashindwa, viazi vilikuwa vinakuwa attacked sana na ukungu. Madawa mengi waliokuwa wananunua yalikuwa yakipigwa bado hayaperform vizuri, viazi vinaungua.
Na pia bidhaa nyingi ambazo sisi tunauza tunaziagiza kutoka nje. Sasa imekuwepo na delay kidogo bandarini kuweza kupata bidhaa kutoka kwa wakati unaotakiwa ili kuweza kuwatawanyia wakulima kwa muda mwafaka.
Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga akatumia fursa ya mkutano huu kuweka bayana mipango ya serikali, huku akikiri kuwepo kwa changamoto ya uhaba wa viuatilifu na madawa.
Tumeamua lazima turudishe ujenzi wa viwanda vya mbolea Tanzania. Ili hili uliolisema mwenyekiti, changamoto hii ya kuagiza mbolea huko nje, pembejeo zinapitia bandarini, mara wawatoze kwa dola, mara sijui wafanye nini, usumbufu wote tuondokane nao. Hizi pembejeo mbolea ikipatikana hapa kwetu itakuwa ni vizuri, si ndio ndugu zangu?
Takriban wakulima 180 kutoka mikoa mbalimbali nchini wameshiriki mkutano huu. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.